Asante.
Mke wangu, ngoja basi nifate soda.
Eh, mume wangu.
Hapana, haina haja ya soda.
Shemeji, kumbuka lakini wewe ni mgeni.
Mimi maji tu yananitosha. Wewe kaa.
Kweli?
Kweli wewe kaa.
Au ulichangamka, tulikuwa tunapiga stori vizuri tu, lakini naona umekaa kimya.
Hamna. Unajua kwa sababu gani nakuangalia? Naona kama leo una furaha sana au wifi kakufurahisha ni?
Eti wifi? Hamna bwana. Unajua tu nimeenjoy, tumepiga stori sana, lakini kuhusu swala la wifi, mi wala sina hayo mahusiano, na hata kama ningekuwa nayo basi nahisi ningenenepa zaidi ya hapo.
Basi sawa kama ya kweli.
Vipi kuhusu wewe, una mahusiano?
Mimi
Usinidanganye.
pia nipo single. Sina mahusiano. Ila unajua ni mteja wangu mkubwa sana. Ila sijui hata jina lako.
Wewe Mishi wewe, yaani siku zote unaniletea chakula na hujui jina langu. Ni kwa sababu pia hujauliza, kwa sababu mimi nilikuuliza mapema.
So nikija hapa nakuita kaka, we kaka au mwenye duka. Sija hata kuuliza jina lako.
Sawa, mimi naitwa Huba.
Huba.
Mm.
Sawa, jina zuri.
Jina zuri. Mishi bwana, acha mambo yako bwana. Sawa, nashukuru.
Nimefuta vyombo ila vipi supu ya leo umeionaje?
Alafu nimesahau kukwambia, yaani katika siku ambayo nimekunywa supu, basi leo nimekunywa supu, alafu ipo karibia kuisha, nikaongeza na maji, lakini ladha ikawa pale pale.
Acha. Ah.
Kweli vyombo vipo.
Bwana, hebu anichelewesha, nimefuta vyombo, naomba vyombo tu.
Ndio nataka unikimbie hivyo mapema. Sawa basi.
Mke wangu, kuna kitu nimekumbuka. Lile sururu liweke vizuri. Yule mtu ana tamaa ya maisha, bado ana uchungu na hela. Alipotoka huko kafeli. Sasa isije akaona kitu kinang'ang'aa kwenye floor hapo, akajua dhahabu, akatuchimbia mshimo ndani.
Wamaanisha nini hapa? Mbona sijakuelewa? Kwa ushamwona babangu mimi chimba chimba eh?
Hivyo unajua mtu alowaso maisha, mtu kahangaika katika migodi huko kwenye mashabu kakosa.
Nataka kuniambia babangu alikuwa na kichaa au? Achimba mashimo kila sehemu atakayoiona.
Aha, bamkwe. Mgodi umetema.
Bamkwe.
Hey.
Sasa mpa leo.
Mimi nilikuwa namwambia huyu. Mimi nilikuwa namwambia kwamba yule pale mambo yake ikiwa mazuri, sisi tutakula vizuri. Kwa hiyo baba mkwe tayari ushaenda kudraw. Leo tutakula mipilau hapa, tutakula minyama hapa, tutakula mikuku hapa, machungu yote tutasahau.
Kwa nafikiri mtakuwa mna machungu hiyo fulani nilokuwa nayo mimi tu balaa. Manake hapa nilipo na taarifa nzuri ambayo sangia hata mwanangu atalipokea kwa bashasha. Baba mkwe bwana, mimi furaha yangu leo nataka nioe. Nimetoka zangu huko nimepata mwanamke, nikasema hapana, lazima niende nikawaambie wanangu.
Niambie nini?
Za hapa.
Karibu mndee.
Haya, asante. Samahani kaka, alikuwa namuulizia Huba, sio nimemkuta.
Sijajua kama huko ndani upo, labda nipige simu kwa maadamu hapo ndani ili niweze kumuuliza.
Sawa, nisaidie.
Madam. Kuna mtu hapa amekuja namuulizia Huba. Kwa hiyo hebu njoo umsikilize mara moja. Sawa sawa, hakuna shida madam. Haya haya. Anakuja.
Haya, sawa.
Kweli bamkwe, kwa umri uliokuwa nao kuoa ni muhimu. Na isitoshe sisi hapa tunaishi vizuri sana na majirani zetu. Alafu kuna visichana hapa, kuna vigolikipa vina daka hivyo. Alafu kuna mbuzi za watu wanakula kula sana visamba. Kwa hiyo umefanya jambo la maana sana kuoa.
Na lingine nilitaka nisahau. Nikishaoa tu saba yangu hapa mpaka nimalize saba ndipo napoondoka na mke wangu. Nadhani mmenielewa.
Sawa, tumekuelewa bamkwe.
Sawa.
Karibu. 7, 8, 9, 10, 10 na mimi nashangaa. Sasa kwa nini asiende kukaa kule kwa dada yako? Mpaka nasikia mwenyewe. Kwa nini asiende kukaa kule kwa dada yako? Kwa hiyo lazima akae hapa.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Huba, sio nimemkuta.
Huba, kwani una shida naye gani?
Ah, leo sijamuona kazini kwake kule. Nilimletea chakula lakini sijamuona toka asubuhi. Ndio maana nikaja kumuulizia huko nyumbani.
Kwa hiyo wateja wako usipowaona huko kwenye ofisi zao, wote uwaga unawafuata au ni Huba tu?
Hamna, lakini sio kwa nia mbaya dada yangu.
Oh, sasa basi leo naomba iwe mwanzo na mwisho Huba kumfuata nyumbani, sawa eh? Kwa sababu Huba ametoka kijijini kwa sababu amekuja kufanya kazi. Naomba uwe usio unamhangaisha, sawa?
Sasa mbona umepanic dada yangu? Sijakuja kwa ubaya.
Hapana, naomba uondoke. Hapana, ila mimi ndo nimeshasema iwe hivyo, sihitaji usumbufu. Mlinzi, naomba ufungulie geti aende. Mlinzi, vitu vingine naomba vidogo vidogo vimalize mwenyewe, sawa? Isio unanitoa ndani huko unanipa usumbufu bwana. Naomba vitu vingine maliza mwenyewe, sawa?
Haina shida kabisa madam.
Naomba iwe hivyo.
Sawa sawa.
Amekubali kweli?
Ah, ya Mungu amekubali.
Shemeji, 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 mambo gani sasa?
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu, hata kama niko.